Nimewawekea kinga nyinyi wote na hawawezi wadhuru hata kidogo, hawawezi wadhuru hata kidogo.
Nitashukuru.
Kwa hivyo msifadhaike katika mioyo zenu. Kinga yangu ndio bora zaidi kuliko kinga za hawa washirikina na hawa wachawi.
Welcome again to my YouTube channel, Charity B TV. Make sure you subscribe, like, share and comment our videos. Tuko hapa na Daktari Gabu, ametuelekeza kwa kina Sheila mahali walikuwa anaishi, ndo Ali tumsaidie venye atapata mali yake. Uko aje Daktari Gabu?
Niko salama sana Charity. Yeah.
Tunashukuru sana kwa hapa tumefika. Juu ulituambia utatuelekeza mahali Ali na bibi yake alikuwa anachukua mali yake.
Yeah. Ndio, kwa sababu vile ambavyo uliweza kunieleza hivyo, kwa nimeshaona vile ambavyo ulikuwa umenipigia simu mbeleni.
Aha.
Kwa sababu vile ambavyo ulinieleza Ali alikupigia simu na akakwambia anataka uweze kumsaidia. Na ilifika mahali ambapo ule bibi yake Sheila na tena Ali alikuwa na side chick mwingine pale kando.
Aha.
Nilikuwa nishaonyeshwa kila kitu na ni kweli kuna mambo mengi sana ambayo inaendelea na mambo mazito zaidi. Yeah, so zile vitu ambazo zinaendelea kule ndani na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kinyume na hali ni mambo mengine ya giza sana na ni mambo ya kiushetani.
Aha.
Ali alikuwa amefungwa akili, alikuwa amewekwa kwa mambo za kiushirikina bila yeye kujua ama bila yeye kujitambua. Sababu nguvu za giza zinakuanga na nguvu sana kwa yule mtu ambaye hana kinga ambayo inastahili, ama yule mtu ambaye hana ile kinga ya kiumungu.
Aha.
Sasa hivi ningependa kuambia wewe na mafans wako pale na kila mtu ambaye ananitazama kwamba Ali atapata vitu zake na mali yake yote, aweza kupata haki ile ambayo inapaswa.
Na mali yake.
Unapoangalia hata mali nimewaleta kwa kina Sheila, huku hizo pesa zenye Ali alikuwa anatumia Sheila, walikuja wakanunua shamba huku na wakajenga nyumba ambayo ni ya kifahari. Na ukiangalia hapa, sijui kama umeweza kuelezea watu Ali yuko wapi na huyu ni nani tuko na yeye hapa leo.
Ali alipigiwa simu kighafla, akarudi mahali alikuwa anafanya Qatar. Alafu tukakuja na bradhake. Leo tumekuja na bradhake akuja tuonyeshe, hata yeye anataka kujua mahali ya bradhake, mahali ilikuwa inaenda. Juu hata yeye ametuambia bradhake hakuwa anampea chochote, hakuna kitu amefanya kwa nyumba ya ushago, hajajenga. Akatuambia sasa bibi yake ni yeye alikuwa anakula hizo pesa zote na huku Nairobi, lakini hata yeye hajaipata chochote, wamekula yote mali yake yote, pesa zenye zote alikuwa anatuma akiwa Qatar, hajapata kitu, mamake hajapata kitu, hata wao wako na shida huko ushago. Tupatane na brother yake Ali, ako hapa tuzungumze na yeye. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina ni Kennedy.
Kennedy, brother yake Ali. Nataka utuambie mambo imekuwaje?
Mambo si marahisi. Brother yangu amekuwa kazi, lakini sikuona penye pesa ilikuwa inaenda. Hata hajajenga, hakuna kitu yoyote amefanya. Hata mimi sikuwa na sijasoma.
Haujaienda shule?
Sijaienda shule. Ni yeye nilikuwa nategemea lakini hakufanya chochote. Sasa nimekuja huku tuonyeshwe na daktari ndio tujue chenye kita happen.
Na akusaidie.
Na nisaidie.
Upate mali ya brother yako.
Nipate mali ya brother yangu.
Vile ambavyo nimewaeleza, Ali aliweza kufungwa na kamba za kiushirikina. Kwa sababu vile ambavyo alifungwa kitambo kabla hajasafiri kwenda kule katika mji wa Qatar. Ali alikuwa na maisha mazuri sana. Alikuwa anasaidia mpaka familia yake. Na vile tunavyoongea hivi, brother yake Kennedy anaweza eleza vile ambavyo, kwa sababu naona vile ambavyo mama yenu anateseka pale, mko na shosho mkongwe pale, vile ambavyo anateseka.
Hata hakuna chochote tulikuwa tunapata.
Hiyo mambo yote ni familia.
Bibi hakuwa anatutumia hata kitu.
Aha. Na mkimuuliza na mkimwambia watumie kitu, alikuwa anawaambia maneno gani?
Yeye alikuwa anasema ana baadaye.
Sisi tunategea tunakosa.
Na chakula hata hakuwa anawabaia.
Hatukuwa tunabaiwa. Tulikuwa tunabaiwa na majirani. Hivyo hivyo.
Kwa hivyo yeye nyinyi mnapitia na wanawake wanakula pesa huku. Mnaendelea na kusafa mkiwa ushago. Na sisi tuko hapa kukusaidia upate mali ya brother yako. Hiyo nayo lazima daktari ashughulikie ndio tujue ukweli uko wapi.
Kwa sababu hata unavyoangalia hali yake Kennedy si nzuri sana. Na ukiangalia vile ambavyo yuko Ukiangalia vile ambavyo yuko maisha yao pale nyumbani, unaweza sema kulingana na vile muonekano wake huko, unaweza sema kwamba maisha yao pale si mzuri.
Mkifanya hivyo nitashukuru.
Na mimi nawahakikishia kwamba kila kitu kitaenda salama na mambo itaenda sambamba vile ambavyo inatakikana kuenda. Na kila kitu hapa duniani kinafanyikanga na wakati wake. Na Mungu anakuanga na sababu zake kwa nini kitu kifanyike vile ambavyo kinavyofanyika. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja nyumbani kwao, na kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi, mambo yote nilionyeshwa na nikaonyesha wale watu wote ambao wako kinyume na maisha yake hali na familia yake na hali. Kuna huyo side chick ambaye alikuwa anapiga kelele sana, kwa sababu kelele zake zilikuwa zinanifikia wakati ambapo uliweza kunielezea story yake hali. Huyo side chick walishirikiana pamoja na mama yake Sheila na Sheila na dada yake Sheila.
Kwa hivyo daktari, unamaanisha wote walikuwa kimoja?
Wote walikuwa kimoja.
Na huyo side chick wake alikuwa anaitwa Kate. Walikuwa kimoja wote.
Walikuwa kimoja wote na wote walipatana kwa uchawi.
Na familia yake nani Sheila walikuwa wote kimoja na huyo Kate.
Walikuwa kimoja. Hao ni watu wa ushirikina na hao ni watu ambao wanatumia nguvu za giza ili kusambaratisha wale ambao wanashiriki nao katika mapenzi na mapenzi yao si halali kweli. Kwa sababu kama mwanaume pale anapoingia katika mahusiano na au dada au wanawaendea kinyume, kwa sababu pesa zote zinawakujia wao na kufanya maendeleo katika nyumba zao hizi unazoziona huku za kifahari. Kwa hivyo leo tutajua ukweli wote na leo tutaona mambo yote ambayo imekuwa ikiendelea. Ndio maana mmeniita mimi Daktari Gabu ili nikaweze kuwatatulia. Na tunavyoongea hivi hawajui na hawatambui kama tuko hapa nje, kwa sababu kuna kinga ambayo nimeweka angani, hawawezi jua. Huyo mamake Sheila ni mshirikina mkubwa sana na uwezo wake ni mkubwa sana katika ile inji ya nguvu za giza. Yeye ako na cheo kikubwa sana na kama si hiyo kinga yangu ambayo nimeweka katika hii anga yetu hapa, wangekuwa wametuona kitambo sana na wangekuwa wametushambulia kupitia hizo nguvu zao ambazo wanatumia za giza. Lakini kwa Mungu hakuna jambo ambalo linazindikana.
Hakuna.
Kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Na maisha ya Ali kwa sasa hivi nimemwekea kinga ambayo hata akiwa mahali yupo hizo maushirikina haziwezi mfikia, na nilimuondolea vikwazo zote ambazo zilikuwa zinamwandama pale wakienda kule. Na pia huyu ndugu yake Kennedy, na kuhakikishia kwamba usalama wako ukiwa na mimi, usalama wako usifadhaike tena katika moyo wako, na mambo yenu itaenda kukaa sawa. Na hivi leo kama mnavyoona, ukiangalia hili ni nyumba lao, hili ndio jumba lao kina Sheila na hao washirikina wengine ambao wanashirikiana ili kutesa familia zingine ambazo zinajituma pale nje. Ukiangalia kwa hili lango hili kuna vile ambavyo limetengenezwa. Sijui kama unaona hapo chini vile ambavyo limetengenezwa.
Huku. Si unaona hata hii inakaa damu. Direct, hebu onyeshana. Si unaona hii ni damu?
Unaona vile inakaa? Na vile inakaa imekatwa katwa vitu ambazo zinakaa katika huu mlango. Na hizi Na vile ambavyo mnaona hapa hivi, hii ni damu.
Hizi. Hizi ziko hapa.
Na hii damu hizi ni kafara hizi.
Direction uone, unaona hii damu?
Sijui kama anaona vizuri, hii ni damu ya zile kafara ambazo huanga zinatolewa humu ndani. Na hao watu ni watu wabaya zaidi. Na kama kuna mtu amewahi pita katika njia zao ama amewahi pita katika anga zao, alikiona cha mtema kuni. Yeah, so hizi vitu ambazo unaona zimekatwa katwa hapa kwa huu mlango, hizo ni vitu za kuchukua habari. Kama kuna mtu ambaye yuko hapa nje na wao wako kule ndani, kuna ile uchawi imewekwa huko ndani, ndani ya huu mjengo hapa chini. Kuna hizo vitu za kiuchawi na za kiushirikina ambazo zinanasa sauti na kuwapelekea moja kwa moja mpaka huko ndani. Kwa hivyo hapa hivi mahali tuko, mko na kinga yangu. Mwenyezi Mungu hawezi kubali jambo lolote liwatendekee nyinyi, kwa sababu mmeitisha usaidizi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na kupitia mimi mtakombolewa, wale ambao ni familia ya kina Kennedy na wengine ambao watakombolewa pia. Kwa hivyo hatuwezi ingia pakiwa hivyo, kwa sababu vile unavyoona hivyo hapo hivyo katika hii njia ya giza kuna kuanga na kinga, kwa sababu familia kama hizi zinakuanga zimeweka kinga za majini na mashetani katika kila mahali, kona zote za hii nyumba zimewekwa kinga ya kishirikina. Mtu yoyote akijaribu kuja kuingia au kukuja kujaribu kueneza neno lingine ambalo si la kiuchawi ama si la kiushirikina, hizo nguvu ambazo zina nguvu zaidi, hizo kinga zinamfanya pengine anakuwa mwenda wazimu, ama pengine anapatwa na kichaa, ama pengine anapoteza fahamu zake, anakosa kujielewa na anakuwa mtumwa wa hawa washirikina. Kwa hivyo sasa ningependa hapa niweke, nitatoa hizo kinga zao na niweke kinga yangu mimi, kwa sababu tukiingia pale ndani hakuna nguvu yoyote ama hakuna shetani yoyote ama jini yoyote atakayetoka nje. Atafika hapo na kufika hapo ataweza kuchomeka na moto mkali zaidi. Kwa hivyo ningependa msonge kidogo hivi, ili nikaweze kuondoa hizo kinga na nikaweze kuweka ile kinga ambayo inastahili kwa watu kama nyinyi na wengineo.
Hebu songa hapo.
Sasa kila kitu kiko sawa hapa na nimeweza kuondoa hizo vitu zao, na sasa hivi hawawezi tambua kama tuko humu na hawawezi jua kama tuko hapa nje. Baada ya Hawawezi jua na hawawezi tambua.
Hawawezi jua kama tuko hapa nje. Na nilikuwa naogopa.
Usiwahi ogopa ukiwa na mimi, usiwahi ogopa chochote.
Ama unaogopa?
Kwa sababu
Hakuna Naogopa.
Uko sawa? Daktari ako hapa.
Usiwahi ogopa chochote.
Tumekuja hapa akusaidie sasa.
Nimewawekea kinga nyinyi wote na hawawezi wadhuru hata kidogo. Hawawezi wadhuru hata kidogo. Kwa hivyo msifadhaike katika mioyo zenu. Kinga yangu ndio bora zaidi kuliko kinga za hawa washirikina na hawa wachawi.